Ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2019, ni siku muhimu sana kwa Watanzania na Afrika kwa ujumla. Ni siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa waziri mkuu wa Tanganyika, baadaye Tanzania na hatimaye rais wa kwanza wa Tanzania. Tunakwenda kutazama maono yake ambayo yalikuwa ni pamoja na kuundwa kwa shirikisho la Afrika Mashariki. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwanachama dhahiri wa vuguvugu la Muungano wa Afrika. Nyerere aliongoza Tanganyika kupata uhuru kutoka kwa Uingereza na baadaye kuunganisha na visiwa vya Zanzibar na kuunda Tanzania ya leo. Licha ya mapungufu yake, sera ya ujamaa inasifiwa kwa kuipa Tanzania utambulisho wa kitaifa. Mwalimu Julius Kambarage ni nani na aliishi wapi? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, mkoani Mara, katika iliyokuwa Tanganyika ambayo sasa ni Tanzania. Alisoma ualimu katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda na baadaye alisoma uchumi na historia katika chuo cha Edinburgh, Uskochi. Alifariki mwaka 1999 mjini London, Uingereza. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alijulikana kwa kipi, kwa kitu gani? Alijulikana zaidi kwa jina la Mwalimu Nyerere. Kwa hakika alisomesha biolojia na Kiingereza kwa miaka 3 kabla ya kuiongoza Tanganyika katika kupata uhuru na baadaye kuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Alipenda sana kuiona Afrika ikiungana na kuwa moja, lakini alipigana kwa Kwame Nkrumah wa Ghana katika swala hilo. Nyerere alitaka hatua ya kwanza iwe kuungana kwa nchi za Afrika Mashariki, wakati Nkrumah akigombania kuungana kwa nchi zote za Afrika kwa wakati mmoja kwa kushirikiana. Hata hivyo, waliunda Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU. Nyerere aliwakaribisha wapiganaji wa uhuru. Baada ya kupata uhuru wa nchi yake, aliwakaribisha na kuwaunga mkono waasi waliokuwa wakizipinga serikali za Msumbiji, Afrika ya Kusini, Namibia na nyinginezo. Mwalimu Julius Kambarage alikuwa anajulikana sana kwa kitu gani kingine? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitafsiri katika lugha ya Kiswahili vitabu vya mwandishi gwiji wa Kiingereza William Shakespeare, au sio? Nyerere alikuwa mkaidi wa kiasi gani? Katika kipindi cha vita baridi, Nyerere hakuegemea upande wowote. Wakati Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani iliomba Tanzania kuachana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani kulingana na kanuni zake za Hallstein, lakini Nyerere alikataa, akiwa tayari hata kupoteza misaada ya kimaendeleo iliyokuwa ikitoka Ujerumani. Alisisitiza juu ya umuhimu wa uhuru wa Tanzania. Alisema nchi yake haikubali msaada wa masharti, na hatma alishinda. Nchi yake aliimarisha uhusiano wa kidiplomasia na Ujerumani zote mbili kwa wakati huo. Julius Kambarage Nyerere alikosolewa kwa mambo gani? Alikosolewa kwa kumkandamiza yeyote aliyetoa maoni ya kumpinga, kuwatenga wapiganaji wengine wa uhuru na kuchukua sifa zote pekee yake. Anatajwa pia kwa kupinga kuwepo ushawishi wa viongozi wa Kiislamu nchini Tanzania. Muhimu zaidi, sera ya ujamaa wa Afrika haikufanikiwa kubadilisha hali ya uchumi wa Tanzania. Kutokana na hilo, Nyerere aliachia madaraka mwaka 1985 kusafisha njia kwa maboresho ya miundombinu ya kiuchumi. Sikuwahi kusikia juu ya ujamaa unaomaanisha nini hasa. Kutokana na kwamba alitoka katika familia kubwa na mfuasi ya jumuiya ya watu wengi kuunga mkono falsafa ya ujamaa nchini Uingereza, British Fabian Society, Nyerere alianzisha mfumo wa ujamaa wa Afrika uliojaribu kujumuisha mfumo wa maisha wa Kiafrika kwa kuishi kwa pamoja. Alijadiliana na Jomo Kenyatta na kuona wakati aliokuwa tayari kumpa nafasi Kenyatta kuwa kiongozi wa Afrika Mashariki yote, alikuwa tayari hata kuusogeza mbele uhuru wa Tanganyika na kuziongoza nchi nyingine tatu za Afrika Mashariki kupata uhuru wao kwa matumaini ya kuungana pamoja baadaye. Viongozi wengine wa nchi hizo za Afrika Mashariki walimwendea kinyume, lakini haikumrudisha nyuma Nyerere.
Aliendeleza juhudi zake katika kuunganisha pamoja makabila mbalimbali ya Tanzania. Kwa mfano, moja ya mbinu alizotumia ni kuhakikisha Kiswahili kinazungumzwa na wote kama lugha ya taifa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na misemo gani maarufu? Uhuru na kazi. Hakuna taarifa yenye haki ya kufanya maamuzi juu ya taifa lingine, wala hakuna mwenye haki ya kumfanya maamuzi mtu mwingine. Umoja unatufanya tuwe matajiri, lakini inatufanya vigumu kwa Afrika na Waafrika kupuuzwa na kufananishwa. Elimu sio njia ya kuepuka na umaskini, ni nia ya kupambana nao. Ili kupata maendeleo ya kweli, watu lazima wahusishwe. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunajaribu kuangalia kwamba misemo hii ambayo amekuwa akisisitizia, uhuru na kazi, hakuna taifa lenye haki ya kufanya maamuzi juu ya taifa lingine, ni masuala ambayo amekuwa akiyazungumza Mwalimu Nyerere kuipigania Tanzania na kupigania maendeleo ya Tanzania, kitu ambacho tunakiona sasa hivi pia kifanywa na Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kipindi ambacho Dr. John Pombe Magufuli amekuwa katika madaraka kwa miaka 4 sasa, ni mtu ambaye pia amekuwa akifananishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kile ambacho anakifanya pia kuipigania Tanzania na kupigania maendeleo. Dr. John Pombe Magufuli anaonekana kuwa rais ambaye anapigania sana Tanzania kuwa nchi ambayo itakuwa inajitegemea kiuchumi na kutokuwa tegemezi kwa nchi nyingine kwa chochote kile. Miaka 4 ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, tunaona watu wakizungumza kwamba sio mtu ambaye anatoka nje sana kwenda kutafuta misaada na nini, ni mtu ambaye hapendi kupokea misaada kutoka kwa wageni, na hii ni tunarudi kule kule kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa akipigana sana na Wajerumani na kuambia kwamba hahitaji misaada ya masharti, kitu ambacho pia tunakiona kwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kazi, sera ya kazi, kauli mbiu ya kusema hapa ni kazi tu, ni moja kati ya sehemu ambayo Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akihimiza sana Watanzania na kutaka Watanzania wote wafanye kazi, na hicho ndicho ambacho Mwalimu Nyerere pia amekuwa akikisisitiza sana. Lakini sehemu pana kabisa ambayo pia Mwalimu Nyerere alikuwa akigusa, lakini pia Dr. John Pombe Magufuli anaizungumzia pia ni sekta ya elimu, kwamba hakuna nchi yoyote ambayo inaweza kupata maendeleo bila watu wake kuwa na elimu ya kutosha. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia Dr. John Pombe Magufuli katika kila speech zake, kila anapozungumza pia anajaribu kuzungumzia kuhusu kusisitiza watu kusoma, hususan vijana ambao tayari kwa sasa wapo shule, na kuwahimiza kuzingatia masomo, kwa maana kwamba anatengeneza kile kizazi ambacho kitakuja kuendeleza yale ambayo yanafanya kwa sasa, na kwamba baadaye atakapokaa pembeni kuwe na jambo ambalo litakuwa ni endelevu kwa ajili ya kuibadilisha Tanzania na kuwa nchi ambayo inakwenda kujitegemea na kutotegemea misaada kutoka nchi za wageni. Ikiwa leo ni kumbukumbu ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema kuelekea miaka 20 ya kumbukumbu ya kifo cha Mwalimu Nyerere, yeye ahadi yake ni kuendelea kuleta maendeleo katika nchi ya Tanzania. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo akiwa mkoani Katavi kwenye uzinduzi wa uwekezaji wa jiwe la msingi katika barabara ya Mpanda, ambapo amesema kuelekea miaka 20 ya kifo cha muasisi huyo hana cha kuahidi zaidi ya maendeleo. Sisi tukiwa tunaelekea kuadhimisha miaka 20 tangu kufariki kwa baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nasema sisi tuko pamoja na yeye katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania, amesema Rais Magufuli. Aidha, Rais John Pombe Magufuli ameagiza kubadilishwa kwa halmashauri ya Mpanda na kuwa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kwa kile alichokieleza haiwezekani iitwe Tanganyika halafu halmashauri iitwe Mpanda. Nimesikia hii inaitwa Mpanda District wakati wilaya ni Tanganyika. Sasa waziri, nenda ukabadilishe jina iitwe Tanganyika, amesema Rais John Pombe Magufuli. Aidha, amesema kwamba yeye kauli yake mbiu na kikubwa anachokifanya kwenye miaka 20 ya Kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kuendelea kuifanya Tanzania kuwa na mabadiliko na kuiletea maendeleo nchi ya Tanzania. Tarehe 14 ya mwezi wa 10 leo ni kumbukumbu ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wewe kama Mtanzania na wewe kama mtu ambaye pia wakati wa uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ulikuwepo na pia ulikuwa wapi na kipi ambacho unakikumbuka kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia kipi ambacho kingine unaweza kumfananisha rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na rais huyo wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unaweza ukachapisha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unakwenda kufahamu yale mengi ambayo unastahili kuyafahamu. Tunazungumzia kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, moja kati ya mtu ambaye pia anawakilisha vizuri Chama cha Mapinduzi CCM, akiwa ni mwasisi mkuu kabisa tangu mwaka 1979, 77, ikitokea kuwa TANU mwaka 1000, ilianzishwa kuwa TANU mwaka 1954 na mwaka 1977 ikabadilishwa na kuwa CCM. CCM ambayo kwa sasa inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Awamu ya miaka 4 ya uongozi wake, lakini pia ni wakati wa uchaguzi wa serikali za mtaa. Kile ambacho kilifanywa na Mwalimu Nyerere, kile ambacho alikisisitiza Mwalimu Nyerere kwenye maendeleo ya nchi, ndicho ambacho kitakufanya kula yako uende ukaipeleke pale ambapo unaona yale ambayo Mwalimu Nyerere alituhusia yanaweza yakafanyika. Wakati mwingine tutakutana kwenye news feed ya Jicho la Uswazi.